KTN, Makueni.
Iwapo serikali itaharakisha na kutimiza mpango wake wa ardhi sasa, mtandao huo utawawezesha Wakenya kusajili ardhi zao. Kulingana na John Mtete ambaye ni mwekezaji katika sekta ya ardhi, amesema hii ni njia moja ya kupunguza ufisadi na unyakuzi wa ardhi unaozidi kuripotiwa. Amehimiza serikali kuweka kipaumbele mpango huo.
The only thing that I feel we have left out is the digitalization of the lands registry. If that one comes into effect fully, then I think a lot of these questions that are normally in the airwaves, where people complain of having lost money, of having bought a non-existent particular piece of property, will not be in the equation. Because now you'll comfortably be able to conduct a land search at the comfort of your office or at the comfort of your home or wherever you are. If you are not in Kenya and you're in diaspora, you'll easily be able to do that just at the touch and click of a button. So if the government can complete the land digitalization process, then I would tell you for free, it will have cured a lot, a lot, a lot of menace that has been there since time immemorial.
Taifa la Kenya limejizatiti kuhakikisha ya kwamba imetimiza lengo la wananchi wote wanatumia vyoo ili kuangamiza